Watu dunia hii yote, everywhere in Kenya today, everywhere in Kenya tuko na vijana wanafanya kazi, mafundi, architects, engineers, plumbers, masons, carpenters, electricians, nani, watu ya mkono, watu ya kuuza chakula huko nini. That is how you change a nation, my friends. Sijui kama tunaelewana. Wale watu wa Singapore walikuwa serious. Leo Singapore, 95% ya watu wa Singapore are home owners. Na Singapore, kwa wale mnafuatilia historia, ilikuwa kama Kibera yetu hii. It was worse than this Kibera of ours. Ilikuwa ni mahali watu ya kutengeneza pombe, sijui nini. It was a slum. Leo Singapore is a first world country. Sisi bado tuko pale, watu milioni 7 wanaishi kwa slums. Eh? Watu dunia mzima wanalipa rent hapa katikati. Yaani mnaona, good people. I really want to talk to you. Hii nchi ni sisi kuibadilisha. Haihitaji miujiza, sio pesa, ni akili ndio inatakikana. Nyinyi mnanielewa? Ndio hiyo program ya housing, hiyo ndio kazi yake. Na unajua hii housing, kwa wale mnafuatilia, ilikuwa program yetu. Kwanza ilikuwa program ya serikali ya NAK huko. Ilikuweko kwa serikali ya NAK, ilikuwa serikali nyingine hapo katikati, ilikuwa kwa serikali yetu ya Jubilee. Lakini kuimplement ndio shida. Kwanza sisi, mimi niliamua kabisa na rafiki yangu Uhuru, tukasema hii kitu we must do it. Si ndio? 2020, 2017 tukaweka Big Four. Nyinyi mliona hiyo Big Four? Moja ya Big Four ilikuwa housing. Hapo Big Four. Tukaketi chini na rafiki yangu Uhuru Kenyatta, tukaketi hapo, kapanga vizuri hii Big Four lazima. Tukatengeneza sheria nini nini, tukaweka levy hapo. Bas, Uhuru akaniambia sasa niko na mtu mzuri sana, ako na professional, anaelewa hii mambo ya housing, ako huko South Africa. Wacha tumtafute. Tukamtafuta huyo Hinga, anaitwa Charles Hinga, ni mtu ya kutoka Nakuru hapo. Tukamlete. Kutoka wapi? South Africa. Tukamlete hapa. Haya. Sasa saa ile tumeanzisha levy ndio hiyo. Kelele imeanza. Nduru, kelele, hey, kelele. Sasa Rais Uhuru akaniita, we William. Nikakuja naye hapo. Akaniambia sasa wewe, si wewe uko na nyumba? Nikamwambia ndio rais, mimi niko na nyumba. Sasa hii kelele tunapigiwa hii yote ni ya nini? Kama hao watu hawataki manyumba, hiyo maneno ikaishia hapo. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu ya nini? Kelele. Haya. Tukaenda tena kwa uchaguzi 2022. Manifesto ya Azimio iko housing mpaka levy 1.5%. Manifesto ya Kenya Kwanza iko nini? Housing. Haya. Si mimi kwa bahati ya Mungu nikachaguliwa. Si housing ndio hii. Haya. Mimi ndio huyo. Tumekuja sheria nini? Ule Hinga bado hako. Nikamwambia wewe kuja endelea na hiyo kazi yako. Sasa huyu mtu akaniuliza maswali. Huyu Hinga akaniambia sasa rais, unajua vile hii kitu iko. Hii kitu itawezekana kweli? Nikamwambia itawezekana. Sasa ndio hiyo tumetengeneza. Ile kelele imeanza. Nduru, kotini, nini, maandamano, Zakayo, nani, nini. Mimi nikasema safari hii wacha tu niitwe Zakayo jameni, lakini wacha tufanye hii kazi.
Si ndio? Leo vijana 600,000 wanafanya kazi. Milioni 1 watakuwa wanafanya kazi next year. Hapa Mukuru, mkipitia hapo Mukuru, wale watu wa Nairobi, we are transforming Kenya. Hii Kenya itabadilika in our lifetime, mtaona. Leo hakuna mji. Nilikuwa Funyula. Kuna watu wa kutoka Funyula hapa? Wapi chiefs ya kutoka Funyula kona hiyo ni wasimame. Wako wapi? Ndio wale. Nyinyi mmeona ghorofa inafika namba 10 Funyula? Mmeona? Funyula, imagine. Saa hii hapo Busia town tuko na nyumba 4,000 saa hii inaendelea. Everywhere in Kenya. Kitui. Nilikuwa Makueni juzi. Watu wa Makueni wako hapa? Mko simameni. Nyinyi mmeona affordable housing huko Makueni? Ghorofa ni ngapi? Ghorofa 10 tayari in Makueni. Si mnanielewa? So this world, sikizeni my friends. Na hiyo kazi yote, Hiyo kazi yote ni kazi ya miaka ngapi? 2 peke yake, 2 years. Ndio tumefanya hiyo kazi yote. Tunajenga masoko. Soko 400 tunajenga Kenya. Hostels ya watoto 170,000 tunajenga Kenya. Kwa hiyo program moja tu, hiyo program moja ya housing, masoko 400. Nyinyi mmeshaona masoko inajengwa dunia hii, si ndio? Hapa Kiambu peke yake tunajenga soko 30 in Kiambu County. Hapa Kiambu. Nakuru nilikuwa huko juzi, tunajenga soko 25. Hakuna serikali imejenga soko 25 kaunti moja. Wakijenga pengine soko moja in 5 years. Sio kama tunaelewana. And kama hiyo tumefanya ni kwa miaka 2, munieleze miaka 10 Kenya itakuwa inakaa namna gani? Miaka 20? Miaka 20? Na unajua nilisema hivyo juzi, watu wengine wako na tabia mbaya. Wakaenda wakasema, huyu mtu amesema atakuwa rais miaka 20. Watu wajinga kabisa yani. Kwani mimi ni wazimu? Kwani watu wanafikiri hii kazi ya rais ni kazi rahisi ya kupigiwa kelele kila siku? Mimi nangojea siku mimi nitatoka hapa niende. Mwingine achukue asonge. Ama namna gani? I want to make my contribution. Mungu akinipatia nafasi mimi nitafanya bidii kwa ile Mungu atanipatia nafasi. I have no interest.